Wokovu wako unabidi utishe mpaka ukiamka asubuhi adui ajute kwamba umeamka. Haleluya! Wokovu wako ukawe wa moto sana, hata ukikanyaga kwenye hii ardhi ukaache moto. Amina, ukaache moto kwenye ardhi. Haleluya! Tukae kwa amani ya Yesu. Hakuna kama Jehova, hakuna. Rudini mkae. Kama Jehova, hakuna kama Jehova Yire. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova Yire. Oh, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Yire. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova Yire. Riko shata na basika. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zishuke juu ya watu wako, nguvu za utakatifu, nguvu za kuishi maisha ya tofauti sana. Roho Mtakatifu, ninakuita mahali hapa, ninaomba ukatusaidie tukaliishi kusudi, kwa kuwa muda umeisha. Mungu anataka watu wanaoliishi kusudi. Watakatifu, kama hauliishi kusudi hauna maana ya kuwepo. Mungu akakusaidie sasa hizi ndani yako kusudi likapige kelele sana, na ukiwa unaliombea hata kama bado hujaliishi unaliishi. Watakatifu, ukiwa unaomba kusudi umeshaanza kuliishi, kwa sababu kusudi lako la kwanza ni kuwa mwana maombi, kuwa na mawasiliano na Mungu wako. Ramaseterebusha. Kusudi la kwanza ni kuwasiliana na Mungu. Ndicho Mungu alichotuumbia, tuwe tunaongea naye kila asubuhi na kila jioni. Adamu alikuwa anaongea na Mungu. Biblia inasema wakati jua akaongea na Adam, akawa anamuuliza assignment niliyokupa imefikia wapi? Adam akawa anamwambia Mungu, nimeshawapa wanyama kadhaa majina. Ikawa inaendelea hivyo, ndio ikawa fellowship yao. Na dhambi ilipoingia, Mungu akaacha kuongea na Adam. Lakini Yesu alipokuja, Mungu, ninaomba Mungu akakuongelesha usiku na mchana kwa jina la Yesu. Karabasata rabasike ribushata ribushata rabasika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tifua mioyo yetu Bwana, tifua mioyo yetu ikawe ni udongo tifutifu. Moyo wako usiwe mgumu. Biblia inasema nitang'oa mioyo ya jiwe, nitawekea mioyo ya nyama. Kuna watu wanampinga Mungu kila anachosema. Shida sio wao, shida ni mioyo yao. Mioyo ina jiwe, mioyo imekuwa jiwe. Roho Mtakatifu, ninang'oa hilo jiwe kwenye moyo, ninaachilia moyo wa nyama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ramasata rabasiki ribo shata rabasiki. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu Mungu wa Israeli, ninaomba ukajifunue kwa namna isiyo ya kawaida. Ninaifungua mioyo yao na ninaiunganisha na kiti chako cha enzi Bwana. Yale yote utakayoyaachilia kwenye kiti chako kitakatifu cha enzi ambayo umekusudia yakaiguse dunia na yakaguse kanisa la dunia ya leo, tunaomba tusikikose kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakati Petro alipokuwa akiongea nao, Roho Mtakatifu akawashukia. Wakati Petro alipokuwa anaongea, Roho Mtakatifu akungoja amalize aongee, akashuka pale pale kwa kina Nikodemasi. Na ndivyo itakapokuwa siku ya leo. Hata wakati Roho Mtakatifu anasubiri kushuka, na mashaka akiona moyo wako na utayari, kabla ya somo kuisha, Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna watu wametengwa na mifumo ya fedha, kuna watu wametengwa na mifumo ya kazi. Ninaomba kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako kupitia somo hili la leo, ukawagusanishe Bwana na mifumo yako. Ninaomba watu wako waliodharaulika kwa kipindi kirefu, Yesu ukaende kuwaheshimisha sasa, ukawaheshimishe kwa damu yako, ukawaheshimishe kwa uwezo wako, ukawaheshimishe, wafute watu wako machozi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu, amen. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. God is good. Tumeanza mfululizo mpya wa somo linaitwa viti vya enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafundisha viti viwili nadhani vimepita, cha imani na cha upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakuelezea jinsi imani na upendo vinavyofanya kazi kwa pamoja. Na ukiwa na imani na upendo, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiwa na Mungu minus love, hauna Mungu. Ukiwa una Mungu kama hauna upendo, hauna Mungu. Na unaweza tu ukawa na Mungu jina kwenye kinywa chako, lakini ndani yako hakuna kitu kinaendelea cha tofauti kama una Mungu. Zaidi ya kuwa na karama, unatakiwa kuwa na Mungu, maana Mungu akiingia ndani yako ni zaidi ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kitu cha tofauti ndani ya watu wa kipindi hichi cha mwisho. Anataka kudhihirika yeye kuliko karama. Anataka kudhihirika yeye ndani ya biashara yako. Watu wakifika kwenye biashara yako wakamkute Mungu, Ruach Elohim. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunaelewana watu wa Mungu? Na leo tunaingia kiti cha ufahamu. Kuna sehemu Mungu anakuketisha, na sehemu ambayo anataka kukufundisha leo ni ufahamu. Mungu anaweza kutumia ufahamu wako kukuinua, na adui anaweza kutumia ufahamu wako pia kukuvuruga. Kila unapotaka kufanya maamuzi yanakuja matatu, yanakuja matatu, unajikuta siku zinaenda haufanyi maamuzi. Na nitakufungulia kibiblia leo uone kabisa kwamba unaweza ukawa na kiti kinaitwa ufahamu. Ufahamu wako ukawa tofauti, ukawa unafahamu vitu ambavyo haukufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni kwa sababu unapofundisha kiti ni kwamba Mungu anaamua kuweka makao katika ubongo ambayo yanaitwa ufahamu. Ubongo ni kitu cha kimwili, lakini ufahamu na akili ni vitu vya kiroho. Hiyo ndo spirit ya excellence. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia kwenye interview, Mungu akakusaidia kila unapoenda. Usikosee swali hata moja kwa sababu ya spirit ya excellence. Bwana Yesu asifiwe. Usikosee popote kwa sababu excellence ya Mungu inakaa ndani yako. Vile ambavyo wanakutaka watu ujibu ndio vile vile ambavyo unajibu. God is good. Kabla sijaanza somo la leo, Mungu amenishirikisha maono marefu sana siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwepo hapa toka jana na kuna mambo Mungu amenishirikisha na nataka na wewe ukayajue, kwa sababu wewe ndio muombezi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio muombezi wa Tanzania, na Tanzania ikipitia kipindi kigumu manake naona pita pagumu. Tanzania ikiwa haina fedha manake hata na wewe pia utakosa fedha. Tanzania ikiwa na fedha alafu wewe ukiwa hauna fedha, Mungu anataka ukajue nini kipo katikati ili na wewe ukaipate. God is good. Muda mchache kutoka sasa hizi tunaelekea kwenye uchaguzi na mambo mengi sana yanabadilika. Amina. Hicho kipindi mambo mengi sana yanabadilika economic wise na socially. Mambo ya kijamii yanabadilika, mambo ya kiuchumi yanabadilika. Hivyo hivyo na kanisa linatakiwa libadilike. Kanisa linatakiwa libadilike linavyoomba, kanisa linatakiwa libadilike linavyoenenda. Mambo yako yakiwa vile vile alafu huku nje kunabadilika, mtakatifu, kuna kipindi utaanza kulaumu na utamkosa wa kumlaumu. Na kwa kuwa uko karibu na Mungu kuliko watu wote, lawama zote utapeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mambo yakibadilika, Mungu anataka nao kabadilike.
Nimeona katika maono kwamba watu wengi wenye kazi wakizipoteza baada ya mabadiliko ya kiuchumi. Kama unaandika, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wengi wenye kazi wakizipoteza baada ya mabadiliko ya kiuchumi na baadhi ya ofisi kufungwa kutokana na kushindwa kuendesha kwa sababu ya changamoto za kiuendeshaji za kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Katika maono haya nilikuwa katika meditation tu, nikasikia kitu kimeshuka ndani ya moyo wangu kizito sana, na ni kama sauti mbili tatu ama tano zinaongea, na nikaambiwa hayo ni maono, na maono haya yametoka Amos 3:7. Biblia inasema Bwana hatafanya lolote bila kuwajulisha manabii wake siri zake. Kwa hiyo haya ni mambo Mungu anataka ukajue sasa hizi. Kama upo hapa una maduka matatu, una maduka mawili, ama una moja unataka uka excel, nilikwambia kipindi wengine wanashuka, Mungu anaweza akatumia hicho kipindi kuliinua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mchungaji wa Korea mwenye kanisa kubwa kuliko wote ambaye ametangulia mbele za haki, kipindi ambapo anajenga kanisa ilikuwa kipindi ambacho uchumi umekuwa mbaya kuliko kipindi chochote kwenye taifa lao. Na alienda kwenye mlima wa maombi kuombea taifa. Wakati anaomba kule mlimani, akaja bibi ana sahani na kijiko na kampa sadaka. Sasa mtumishi wa Mungu akashangaa kwamba mimi niko hapa naomba Mungu kwa ajili ya uchumi wa taifa na kwa ajili ya kanisa langu. Na imagine kipindi hiyo tayari kanisa lake ni kubwa, hata kama baada ya hapo alijenga kanisa la watu 800,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na kanisa kubwa, sio mtu wa kupewa sadaka ya sahani na kijiko. Mungu akamwambia usikatae hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alipopokea ile sadaka ikawa kama mlango wa taifa zima. Taifa likarudiwa na fedha, na fedha yote ikamwelekea pastor. Akajenga kanisa kubwa kuliko yote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akautengeneza uchumi kwa namna anavyojua kwa ajili ya kulifaidisha kanisa. Lakini kwanza kanisa liwe limejiandaa kimikakati. Maombi yako yasiwe tu maombi yoyote, yawe ni maombi ya kimikakati. Nakupa mfano, kama nikiwa naomba kanisani kwa ajili ya ibada, kuna kipindi naenda kusimama wanapoimba, naanza kuombea praise, naanza kuomba, najua hapa nasimamaga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama, hayo ndio maombi ya kimkakati. Na uchumi pia unaombewa kimkakati. Kwa kuna muda nasimama, anaye solo anasimamaga wapi? Nasimama pale naomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndio maombi ambayo na wewe unatakiwa kuomba. Unaombea uchumi, unaombea ongezeko la biashara, unaombea nini? Nilikuwa naona watu wenye maduka matatu wakipunguza, kwa hiyo wanaongeza idadi ya watu wasiokuwa na kazi. Alafu at the same time nikawaona ambao wameomba muda mrefu kazi ndio wanaanza kupata. Wanapata kipindi ambacho ndio uchumi umekuwa mgumu sana na mambo yamebadilika kwenye ulimwengu wa roho. Ogopa sana kipindi ambacho mambo yanabadilika alafu wewe ufahamu wako haujabadilika. Lazima ukamtafute Mungu wa mabadiliko akupe mkakati uliobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakufundisha sasa hizi, na kuna vitu akanieleza ambavyo ni solutions. Mungu akikuletea problem akikuacha nayo, huyo sio Mungu. Amina. Popote Mungu anapotaja problem anataja na solution. Akaniambia waambie wafanyakazi wawe tayari ku work extra hours kuandaa zizi la Yakobo. Waambie wafanyakazi kwenye kanisa lako ama wafanyabiashara wawe tayari kuongeza masaa yao ya kazi kwa kuandaa zizi la Yakobo. Kama ulijui zizi la Yakobo nilielezee. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa anamfanyia kazi mjomba wake Labani. Amina. Na Labani alikuwa na zizi la wanyama wengi sana, lakini wana rangi moja. Sasa Yakobo akajua nitamfanyia kazi mwenzangu maisha yote, maana kwenye mishahara amenidanganya mara 10. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema alimbadilishia mishahara 10 times. Kwa hiyo Yakobo akapewa revelation kwamba na wewe andaa kazizi kako, lakini usikafanye kadogo, kwa sababu you are a man of faith. Amina. Kwa hiyo wakati zizi la Labani linaendelea, ambayo ndio kazi yako unayofanya leo, ama pale ulipoajiriwa, ama pale ambapo una biashara ya partnership, pale pale na wewe unakuwa una zizi lako la Yakobo. Labda umefungua Tigo Pesa huko nje, ama umefungua biashara yako, ama umefungua saluni, ndilo linaitwa zizi la Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaendelea na kazi yako ya ajira, na ananiambia kawaambie wafanyakazi wakawe na zizi la Yakobo, maana kuna kitu kinaweza kikatokea wakaanza kumlaumu adui, lakini madhabahu ilishasema. Tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema hivi inaweza ikachukua mwaka, ikachukua mwaka na nusu. Si unajua hivyo? Inaweza ikachukua muda, kwa hiyo ukajisahau. Kwa mfano ukiambiwa ombea kitu fulani, unaweza ukakaa pale ukaomba ukaomba ukaomba, lakini ndani yako ukaacha tu ghafla ukaanza endelea kumeditate, haimaanishi umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia liambie kanisa watakatifu, kama hauna zizi la Yakobo anza kuliombea saizi. Nimeeleweka? Zizi la Yakobo limeeleweka? Amina. Kwa hiyo Yakobo akajenga zizi pembeni, alafu Mungu akamwambia mkakati, akamwambia kuna mti unaitwa mlubna. Ukiuona huo mti una rangi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Una michirizi. Kwa hiyo anaambia chukua mlubna alafu chomeka sehemu ambayo wanyama wanaenda kunywaga maji. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukienda kufanya hivyo, majike watakaokuwa wanakuja pale wa Labani sio wako. Watakaokuwa wanakuja pale kwenye kunywa maji, watakapofika kwenye ile milubna watakutana na mabeberu wenye marakaraka. Maana mlikubaliana na Yakobo kitu gani? Mlikubaliana watoto watakaozaliwa na maraka watakuwa wa kwako. Nikwambie mtu wa Mungu, Labani alikubali hilo neno kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuzaliwa mnyama mwenye madoadoa. Amina. Kwa hiyo akawa anajua hii trick ni nzuri kwa sababu katika 10 anazaliwa mmoja ama hamna kabisa. Kwa hiyo katika 10 watakaozaliwa huyu bwana mdogo atakuwa anachukua moja. Mungu akageuza matokeo. Katika wanyama 10 waliokuwa wanazaliwa wakiakisi mti wa mlubna, Bwana Yesu asifiwe, wakiakisi ule mti, wanyama wakawa wanatoka na marakaraka 9 katika 10. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Nasema wanyama wakawa wanazaliwa mpaka leo unawaona wanyama wanazaliwa na marakaraka ni kutoka kwenye agano lile la Yakobo. Mungu akalibariki hilo zizi lako la Yakobo kwa jina la Yesu. Hilo zizi utakaloenda kulitengeneza, ama kama unalo sasa hizi, Mungu aanze kulibariki, kwa sababu tunapoelekea, mtakatifu, usizani things are going to get better. I'm telling you the truth, if there's no one who is going to act better, things cannot get better. Eh? God is good. Kama hatuta act better, vitu havita get better. Kwa hiyo ananiambia, aliambie kanisa, watu ambao mpo mmeajiriwa sasa hizi, muanze kujibana kweli kweli, muwe na zizi la Yakobo na liwe active kweli kweli. Kuna kipindi ofisi ulioajiriwa ikiwa active, kuna marupurupu, kuna kila kitu, una ignore zizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wapo vizuri, nasema mimi naweza nikalifunga, after all mimi na hela yangu. Amina, msinivuruge kabisa. Yaani kama sipati watu ambao wanaeleweka nitafunga na nitaendelea tu na kazi zangu. Hapana, hata wakikuvuruga utakaa nalo. Uendelee kupata mtu sahihi, Mungu akusaidie ukapata watu sahihi, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anataka kuliexcel kanisa kupitia zizi la Yakobo. Ni kipindi ambacho Mungu anataka kufanya agano. Nenda kasome hiyo sura vizuri, utaona malaika anamwambia Yakobo, anaambia inua macho, angalia majike wanaopanda madume, madume wanaopanda majike wanatoka kwenye ulimwengu wa roho. Si umeelewa? Umeelewa mtakatifu? Mmesoma jamani Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Mabeberu waliokuwa wanapanda wale majike, Biblia inasema walikuwa wanatoka rohoni. Mungu ametengeneza mkakati ili kutengeneza maraka maraka, na Yakobo, Labani akaanza kushangaa zizi la kijana wake linaongezeka. God is good all the times. Watu wajifunze kuweka akiba kwenye fixed accounts. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wajifunze kuweka akiba kwenye fixed accounts. Watakatifu ambao wanafanya kazi, ama wale ambao, maana tunaomba, kuna watu nawaona wanaenda kuingia kwenye maofisi wakawe na akaunti ambazo hazitoi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka ambazo zina miaka kadhaa. Hiyo ni kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto. Maana mtu yoyote ambaye anamtumikia Mungu wa kweli, ambaye hana akiba, yuko kwenye hatari sana ya kuja kuingia kwenye mfarakano na Mungu wake. Kuna siku utakuja kumlaumu Mungu, lakini Mungu ameachilia maarifa duniani. Watakatifu, kuna kiwango cha maarifa ya Mungu hakiko mbinguni, kiko huku chini. Na ni cha Mungu, sio cha adui. Amekiweka huku. Kuna kipindi ukianza kuyasikia mambo ya kiroho, haijawahi kukutokea ukasema, mbona mambo ni mengi sana jamani. Mara ukiombea hili kuna hili, mambo ni mengi jamani. Mambo sio mengi, ufahamu wako, ubongo tu una vyumba zaidi ya vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Above 50, una vitu vingi sana unaweza kuweka kichwani. Kuna mtu namjua amesoma kozi ya ni engineer, hapo hapo ni advocate na hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amesoma engineering amemaliza, na hapo hapo amesoma sheria na amekuwa advocate, na hapo hapo anaweza akatoka akaenda akasoma tena medicine, of which bado hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako unaweza kufanya vitu zaidi ya vitatu.
Ufahamu wako kama mtu aliyeokoka unaweza kuadapti vitu vya kiroho kwa nguvu sana na vikabaki ndani yako, hata ukisahau, ikifika kipindi cha kutumika kinatoka. Kwa hiyo ananiambia waambie watu ambao wanafungua account wakumbuke kufungua fixed accounts. God is good all the times. Haya jamani, tunapiga kelele ama yanaenda kutekelezwa? Yanaenda kutekelezwa, si ndio? Watakatifu, tunatoka hapa tunaenda kuliombea zizi la Yakobo, si ndivyo? Unaanza kuomba Mungu, zizi langu la Yakobo, katika jina la Yesu, siwezi kukaa kwenye hii ajira siku zote. Mungu uliye hai, ukasababishe 1, 2, 3, na Mungu kweli atalibariki zizi lako. Mungu akabariki zizi lako kwa jina la Yesu. Mungu akabariki mazizi yetu kwa jina la Yesu. Mungu akainue biashara zetu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Tuendelee kuwekeza hazina mbinguni ya sadaka na maombi ambayo itakuwa msaada kwenye kesho yetu. Tuendelee kuwekeza hazina ya sadaka na maombi. Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi sana wakishatoa sadaka ya charity wameishia hapo, hawaendelei kuiombea kana kwamba wakishaitoa imepita. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaikaga sadaka kwenye box hilo la charity, bado ziko hai. Amina. Bado ziko hai na ukiziombea Mungu anatenda. Kwa hiyo hilo ni wekezo lako mbinguni. Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo pia moyo wako utakapokuwepo. Watakatifu, kuna kipindi cha maisha ya mtu ambacho anaomba maombi ya akiba na kuna kipindi hauna hizo nguvu. Sijui kama unajua. Kuna kipindi automatically ndani yako ukiomba masaa 3 umepunguza. Si unajua hicho? Na kuna kipindi ukiomba masaa 2 usiku, kesho asubuhi uamke kwa uzito hayo macho. Macho yamekuwa mazito, mwili umekuwa mzito, kiwiliwili kimekuwa kizito. Labda shida ni kwa kwetu sisi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uombe kuanzia mwanzo wa huduma mpaka mwisho wa huduma. Lakini nakwambia hicho kipindi kipo ambacho una nguvu ya kuomba na kuna kipindi hauna nguvu ya kuomba. Kuna kipindi wokovu unakuwa ni wokovu kijana, ni wakati ambapo unaweza kuchota material ya kutosha. Bahati mbaya unachota nyingi ya kwenye simu, alafu kwenye Biblia unachota moja, unachota mbili, unachota tatu. Kipindi cha kutumia kitakapofika utatumia zaidi ulivyovikokota kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa wokovu wa ujana kama huu, wakati wa wokovu mchanga kama huu, ndio kipindi cha kukusanya maarifa kisichokuwa cha kawaida. Sasa hizi kama unaliweza lisali moja, endelea, usirizike, anza kulitafuta sala pili. Bwana Yesu asifiwe. Usirizike, anza kulitafuta sala tatu, maana kuna kipindi unaweza ukashindwa. Watakatifu ambao mmeshawahi kupita kipindi kikame, mtakuwa mnaelewa. Amina. Umeshawahi kupita sehemu kame, hauwezi kuomba hiyo wiki, eh? Lakini mambo yanaonekana kama yanaenda tu, kama hayaendi lakini ila yanakwenda. Unapiga hatua kama haupigi, unasogea kama hausogei, lakini vitu vinasonga kwa sababu kuna kipindi ulikuwa na moto, ulikuwa unakusanya akiba. Sasa ule moto kama utarudishwa na ibada ya leo, of which unarudishwa, nenda kaanze kukusanya tena akiba kwa jina la Yesu. Akiba yako ya mbinguni na ya duniani zina maana sana. God is good. Kipindi naanza kazi, kipindi cha nyuma sana, Roho Mtakatifu alimtumia mtu tu akaniambia neno. Akaniambia tofauti kati ya wenzetu wa mataifa mengine yaliyoendelea, mshahara wake wa kwanza ndio anajiandaa kustaafu. Imagine mtu ameajiriwa na miaka 20, lakini mshahara wa kwanza anaopokea ndio ana maandalizi ya kustaafu. Nimewahi kufanya field bandarini pale na nikawepo ofisi inaitwa ofisi ya Live, nadhani kitu kama nimepatia ofisi ya inayoshughulikia mambo ya wastaafu. Kuna watu hawaweki akiba mpaka wamefika miaka 59 na nusu. Ndio wanaanza kuamka kwamba na staff. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha jicho huku pembeni kimezungukwa na weupe, ngazi ya pandi. Ndio anakuja kwenye ile ofisi ananikumbatia, sauti imeshakuwa kubwa sana, hawezi kuongea taratibu, ananong'oneza kwa sauti, anaambia mwanangu, wewe unafanya kazi unaitwa nani? Naambia mimi niko field. Field ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanakusanya akiba miezi 6 kabla ya kustaafu. Na ukitoka hapo, nakwambia ukweli, lazima ufe ghafla. Ukijikusanya dakika za mwisho lazima kufa ghafla, maana kuna privilege ulikuwa umezizoea. Leo naweza nikaonekana kama nakuambia kitu ambacho kitachukua muda mrefu sana kutokea, lakini miaka 60 haiko mbali. Piga miaka yako ulionayo, ukitoa na ajira unayoomba na kustaafu miaka 60, utajua haiko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo watakatifu? Kwa hiyo mshahara wa kwanza ndio mtu anajiandaa kustaafu.
Lakini wenzetu wa hapa mshahara wa pili wa mwisho ndo anajiandaa kustaafu. Kwa hiyo ana fao lake ambalo lile lile fao analitumia kuoa mke wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Hilo hilo fao anataka ajenge, huwezi kumaliza ujenzi. Hilo hilo fao anataka akatibie mtoto wa jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna vitu hapo vimeongozana zaidi ya 60. Ukivimaliza vyote na kale kanyumba kamefika kwenye linta, unaenda kuzikwa nyumba hujaezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, tujifunze kama kanisa kuwa tofauti na watu wa huko nje. Amina. Tujifunze, tujue kwamba kuna kipindi cha ukame, na Mungu ameshakwambia hapa kwamba kuna kuja kipindi ambacho mambo yatakuwa magumu. Kwa sababu gani? Kuna hela sasa inaanza kushikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inashikiliwa kwa sababu ya mwaka utakaofuata kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo hicho kipindi hela isipozunguka kwenye jamii huku chini, usije ukazani shetani ameishika. Hapana, kuna watu ambao wana maarifa ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Wana baadhi ya maarifa fulani, hela haitakuwa kama unavyofikiria. God is good. Najua sio madhabahu zote zitafundisha hivi, lakini Mungu akakusaidia kutunza akiba. Mungu akatusaidia kutunza akiba. Tukawe na akiba ya maombi. Ikifika kipindi cha ukame unafungulia tone moja. Unaweza ukashangaa sana. Katone kamoja kakakuvusha pakubwa sana. Amina. Kwa wale ambao mmeoa, ambao mmeolewa, mnajua vipindi vya maandalizi ya harusi jinsi ambavyo unakuwa busy. Si ndio? Huwezi kuomba kile kipindi. Huwezi kuzidisha masaa mawili, matatu, manne, matano. Sasa nakwambia hivi, sitabiri. Usije ukaweza kupata masaa lakini ikawa harusi yako imekaribia ukasema mchungaji alisema hichi kipindi huwezi kuomba. Kwa hiyo hata kama una muda wa kuomba uombi, usije ukafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndivyo kinavyokuwa. Kuna kipindi huwezi kuwa na masaa mengi ya kuomba. Kuna kipindi huwezi kuwa na masaa mengi ya maandalizi kwa ajili ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unacho sasa hizi, uandae huo ulimwengu isivyo kawaida. God is good all the times. Kuna roho za uonevu zimeachiliwa kuwaonea sana wamama na kufanya wabebe mizigo isiyobebeka wenyewe. Kuna roho zimeachiwa, hayo ni maono ya pili. Kuna roho zimeachiwa kwa wamama. Roho inaitwa roho ya uonevu. Niliona baadhi ya watu wakiwa wamenasa kwenye matope alafu yakaanza kukauka. Wakawa wana struggle kutoa miguu, na wakati wana struggle watu wengine wakawa wanaona ni kama wanafanya utani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ukajifunze kitu hapo, maana anataja problem na anataja solution. Labda una mama nyumbani ama we ni mama huko hapa, ulipime hilo eneo kwenye maisha yako, kuna uonevu gani kutoka kuzimu, na kuna kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma, ama kuna kitu gani kinashindana sana na mama ama wamama ambao wamekuzunguka, na kuna maombi ya mkakati Mungu anataka wamama msimame pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Si ndio? Mungu anataka mkasimame kuomba. Nimeona watu wamenasa kwenye matope. Kuna watu they are very strong, lakini sasa shida hata kama ungekuwa strong vipi, you still need people beside you. Watu watakaosimama na wewe kukuelewa, watu watakaosimama na wewe kuomba na wewe, watu watakaosimama na wewe kukutia moyo ama hata kukusikiliza tu. Kuna kipindi ya uhitaji msaada wa fedha, you only need someone who can listen. Ukikosa mtu wa kukusikiliza, kifua kinajaa, huwezi kuomba. Huwezi kuomba kama there's no one who can communicate, ambaye unaweza ukacommunicate naye kitu ambacho unakifeel inside. Na ndio maana mtu ambaye kidogo yuko strong basi anaenda kukiongelea kwenye maombi. Asiye strong anaomba, lakini akimaliza hapo ni kama hajaomba. Hakuna connection kabisa na ulimwengu wa roho. Si ndio? Unajua hicho? God is good all the times. Solution, kuomba kama ushirika na kuwa na mikakati ya kuinuana na kusaidiana kwenye masuala ya kiuchumi, kisiasa, kiroho na kijamii. Solution number 1, kuomba kama ushirika. Watakatifu, kuna kuomba kwa mtu mmoja na kuna kuomba kwa shirika. Amina. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Natamani niwaambie, natamani Ijumaa ya kwanza ya mwezi vijana wakeshe hapa wa kiume. Ijumaa ya pili ya mwezi wa dada wakeshe hapa waombe. Ijumaa ya tatu wa baba waje hata masaa mawili, hata kama tuna wababa wawili waje waombe. Bwana Yesu asifiwe. Na Ijumaa ya mwisho ambayo ni ya mkesha ile ya mwisho wa mwezi, mjipange wenyewe mnavyojua, wamama wawepo hapa, mnaombeana.
Amina. Mnaweza mkawa wa mama wa Yada, Mungu awabariki. Naona mna maombi yenu ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maombi muwe mnakumbuka pia roho hizo zinazoonea. Kuna mwenzako akikuangalia usoni hawezi akakushirikisha kitu chake, kwa sababu akishakuona usoni na wewe una kitu hicho hicho. Akikuangalia tu kwamba bwana Mister apigagi simu, Mister apigi simu. Ukimwona anacheka ameinama, hawezi akakwambia ya kwake. Kwake anapiga simu lakini haongei cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwake sio kama apigi, anapiga, lakini akipiga ni kwamba all those kila anachokiongea ni kuhusu yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, haulizi watoto, haulizi wewe. Kwa hiyo hata akikata na yule asiyepigiwa wote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. The only place ambayo mnaweza kufarijiana ni kwenye ushirika wenu wa maombi. Sasa mkiwa mmekaa kwa pamoja na mkashirikiana kimikakati, mkasema haya ni maombi ya kuinuana. Na humu humu ndani wainuke wa mama wa kisiasa wakubwa sana. Humu wainuke wa mama wenye uchumi mkubwa, wainuke wa mama wenye ushawishi. Nilifundisha kwenye mkesha 7 Mountains of Influence. Kuna milima 7 ya ushawishi. Katika hiyo milima wakainuke watu wa umu Yada, wakaketi kwenye mlima wa familia wa ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mlima wa ushawishi ambao upo huko nje, upo katika jamii yetu, na sisi tukaikalie kwa jina la Yesu. We must be influential in Jesus name. Ukiona una kipawa kikubwa leo kina vita, ni kwa sababu adui anajua katika hivyo vipawa kuna kitu kimebeba moja ya 7 mountains of influence. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuinue sana sana sana. Watakatifu, maeneo yote ya kinyamaza yasipopiga kelele juu ya udhalimu fulani, watu wanaliangaliaga kanisa. Si unajua hilo? Watu wakisema saizi kila mtu amenyamazishwa, sasa tungoje tu kanisa, na watu wanasema basi okay, wenzetu Roman Catholic watapiga kelele. Manake kuna mountain of influence inaitwa religion. Yenyewe ina ushawishi, ikiongea inakuwa ni sauti kubwa sana na watu watasikiliza tu. Kukitokea ukatili wowote kwenye jamii, watu watasikiliza hiyo mountain ya influence inaitwa religion. Viongozi watapiga kelele. Kwa hiyo hata mwenyewe naomba, namwambia Mungu, katika mountain ya religion uniketishe panapo influence. Bwana Yesu asifiwe, ili nitakapoongea neno langu likasababishe wokovu. God is good all the times. Nilikaa na Mnigeria mmoja sehemu sio hapa Tanzania, akaniuliza swali la kusikitisha sana, akaniambia, hivi Tanzania ni nzuri katika kitu gani? Nikashinda mwenyewe kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kujitetea haraka haraka mdomoni, naongea ukweli, ulikuja mpira. Nikamwambia sisi ni wazuri kwenye mpira. Akaniambia mbona tunaangalia mpira hatuwaoni? Hapa yenyewe tunaongea na wewe tunaangalia mpira hatukuoni. Nikamwambia pia kwenye boxing. Akaniambia mbona hakuna boxer wa Kitanzania ambaye tunamjua kimataifa? Watakatifu, tukishindwa kote hatuwezi kushindwa kuomba. Tukishindwa kote hatuwezi tukashindwa tukawa na politicians kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao politicians wa Tanzania watatoka hapa tusikie siku moja tumepata mtu kama Kofi Annan kwenye Umoja wa Mataifa. Watu kama Ban Ki-moon wakatokea Tanzania. Najua hicho kitu kinawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukainue watu siku mpaka Tanzania iseme kwamba Tanzania is good at this and this. Na wewe anza kupima sisi ni wazuri katika kitu gani. God is good all the times. Mungu akatusaidie sana sana sana. Mungu akiinua taifa akaliwekea kabila, kila kabila ameliwekea kitu cha tofauti sana. Na hicho kitu cha tofauti ndio kitakacholitangaza taifa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Naamini tuna kitu kikubwa sana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika vijana wengi ambao unawajua labda wakati wanachipuka, wengine walikuwa na vipaji vya mpira isivyo kawaida. Biblia inasema hakikufanyika kitu pasipo Mungu, lakini kuna spirit katika nchi yetu kama haujajua, kama hatutaomba kama shirika, wamama kama hamtaomba kama wamama, ukiomba kama mama mmoja, kuna vitu havitachipuka. Kuna miaka ikifika, akifika 16, 17 mpaka 19, vile vipawa vinakatika. Sisi sio wa kununua baadhi ya watu kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinatakiwa vitokee hapa hapa. Ukiuliza engineers bora duniani, watu wakifumba macho na kufungua wanakwambia ni Cuba. God is good. At least na sisi tukawe tuna vitu bora, lakini hivyo vitu vinaanza na umahiri wa kwenye kuomba na kuwekeza. God is good all the times. Roho ya ukandamizaji inakufanya uwe peke yako, ukose msaada popote pale ulipo, ukose watu wa kukushika mkono. Kwa kuna roho kandamizi, ukiwa unaomba, tukiwa tunafungua anga la taifa, hizo roho zinashindwa kukandamiza watu great.
Kwa hiyo roho ya ukandamizaji ambazo zinashindana na hao watu great, especially wamama ambao wanatakiwa kuwa wabebaji wa wengine kwenye maombi, wao na wenyewe wakiwa na mizigo mizito hawaombi. Zamani tulikuwa tuna vijana na wababa ambao wanafanya vizuri sana kwa sababu ya mama ambaye anakaa huko nyuma anaomba, lakini leo pia mama mwenyewe yuko katika kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko katika kukandamizwa, na ndio maana unaona kuna vijana wengi sana hawajasimama katika nafasi. God is good. Mungu akatusaidie kuomba kwa kumaanisha. Mungu akatusaidie tukainuane. Jamani, hayo maono yameeleweka? Nitaingia kwenye somo, lakini natamani nikushirikisha haya mambo ili ukiomba uwe unaomba una prayer points. Maombi mabaya sana, maombi ya kuwa unaomba umevurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kipindi ambacho labda umesikia kishindo ndani, ama umeona kikombe kimedondoka, ama umeona paka sehemu ambayo hafikagi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitoka pale maombi yako yanakuwa shambulia shambulia, piga, sambaratisha. Ukipita kwenye kona fulani ukisisimuka unasema ndio alikuwa hapa. Maombi kama hayo yanaitwa maombi ya kujichosha. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuomba kwenye kona fulani ya nyumba yako, ukafika eneo fulani ukasikia kusisimuka, na ukakumbuka hadithi za kwenye mazingaombo, wanasema kwamba ukisisimuka shetani ndio yupo karibu na hilo eneo. Kwa hiyo ukisimuka unaanza kwenye ile kona, piga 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 piga, na adui hayuko pale, adui yupo kwenye mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umemaliza maombi ya kujichosha, na maombi kama hayo uzuri wake kwa kuwa kuna joto linakuwa limetengenezwa ndani, kwa hiyo unasisimuka, unajua uko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho ile jambo linajirudia vile vile. Kwa hiyo Mungu anataka ukaombe kimikakati, kama kuna roho kandamizi uombe mpaka usiione tena. Amina. Alafu watakatifu, Mungu hajibu maombi kwa sababu umeomba mara nyingi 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 nyingi. Anajibu kwa sababu kuna kitu mmekubaliana. Anachokisema ukikifuata lazima ajibu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ili nalo lisema liko sensitive sana, na Mungu akusaidie. Kama nitalitaja kimafumbo lakini utalielewa. Amina. Wafanyabiashara wapo, si ndio? Shule za watu binafsi za mlengwa wa kidini ziombewe kusudi ziwe na uwiano na misimamo isiyo na uvuguvugu. Watakatifu, nenda kachunguze huko nje, utakuta shule za dini fulani zinaanza kufade away, na sisi tunadhani ni kawaida. Amina. Alafu kuna shule za dini nyingine zinainuka, zina prove excellence. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mnasomesha watoto private schools ambazo zinazidi milioni 1.5 ama milioni 2, ziangalie shule ni za dini gani na ni za dini gani zinaonyesha kuwa na kiwango kikubwa cha elimu ama sifa nzuri. Alafu angalia shule za mlengo unaoamini wewe zinavyofifia. Alafu piga picha miaka 5 mbele, kama itaendelea hivi, shule za unapoamini wewe zitaendelea kuwepo ama la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shule zina kitu kinaitwa extremist. Bwana Yesu asifiwe. Misimamo fulani ambayo ikishajengwa kwenye misingi ya mtoto akiwa mdogo, huku juu kuadapti vitu vya kule alipotokea ni rahisi. Kwa hiyo kama sasa hizi anafundishwa kwa shule ambayo ni contrary na unapoamini wewe, ikifika kipindi cha ndoa, Bwana Yesu asifiwe, ikifika kipindi cha ndoa ni rahisi kumchukua na kumuingiza kuolewa na mtu wa imani nyingine, kwa sababu huku chini ana msingi napo. Kwa hiyo unataka nikwambie, imani inaweza ikachakachuliwa kupitia watu wanaposoma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa watakatifu? Kwa hiyo kwenye maombi tunaombea pia shule ambazo zina mlengwa ule ambao wewe pia unaamini. Anza kuziangalia saizi, ukitoka hapa nenda kaanze kufanya hiyo research, alafu utakuja kugundua shule fulani kubwa imeibuka, ina excellence ya hali ya juu, ni ya watu wa dini fulani. Shule fulani ambayo sihubiri dini, watu wa Mungu, ninahubiri upendo, lakini kwenye upendo Mungu amepitia kwenye baadhi ya madhehebu kukufikia hata wewe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhehebu Mungu aliyopitia. Dini sio mpango wa Mungu, dini ni mpango wa mwanadamu kumfikia Mungu. Amina. Lakini nachokiongelea, kuna shule ambazo zinatakiwa ziwe zinamwamini unayemwamini wewe, aliyekufia msalabani. Sasa ziangalie kama zipo ambazo ziko strong sasa hizi. Hapa tuanze tu kwenye jiji letu. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Na kama usipoona, anza kuomba sasa hizi, kwa sababu kesho utashangaa watoto wako wanakupinga, watakwambia mama, Mungu ni Mungu bwana. Nikisali Ijumaa ama Jumapili, God is God. Bwana Yesu asifiwe. Na ulishazoea mtoto wako umbishiage. Kwa hiyo anakuambia God is God, lakini kuna siku pia atakuja na mpenzi ambaye ni wa mlengwa ule ule kule ambako alitokea kwenye misingi. Atakwambia mama, love is stronger than anything. Mimi naamini kama ukiwa safi na Mungu wako moyoni, everything will go mama, so I will still marry this guy. Bwana Yesu asifiwe. Na Ijumaa ataanza kwenda kusali, na hapo ndipo ambapo tunaendelea kupoteza watu, tunaendelea kupoteza watu, lakini imeanza kwenye misingi. Biblia imesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Angalia mara mbili mbili, alafu kiombee hicho kitu kimikakati. God is good all the times. Kuombea mihimili mitatu ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kuombea mihimili mitatu ya serikali. Kuliombea bunge miswada na sheria zinazokwenda kupitishwa na kujadiliwa kusudi haki ikasimame ndani mwa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale marafiki zangu wanaosema siasa hainihusu mpo? Nipungie mkono. Ambaye unasema siasa haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukisema haikuhusu, hata ukipunga mkono, hata ukijikuna kichwa, ukweli uko hivi. Siasa inakuhusu kwa asilimia kubwa na inakuamulia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unasema haikuhusu, kama ni mwombezi wa taifa, niko hapa tena, nimekuja leo kukuambukiza toba kwa ajili ya taifa. Kuna miswada itaenda kudiskasiwa bungeni, ambayo itaenda kupitishwa, ambayo itakuja kuzaa aina fulani ya maumivu kwenye kanisa. Amina. Na kwa baadhi ya watu ambao ni waamini, inaenda kudiskasiwa sometime kutoka sasa hizi. Kwa hiyo Mungu akakusaidia ukiwa kwenye maombi ukaliombee bunge, maana mule ndani kuna watu wa Mungu pia. Nimekwambia kila eneo kuna watu wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu wa Mungu mule ndani, Mungu akasaidie sana vitu vinavyodiskasiwa vikabesi kwenye upande wa Mungu, vikabesi kwenye upande wa taifa, visibesi kwa watu wachache, ili wengi wasije wakaumia. God is good all the times. Kwa hiyo utakuwa unaomba kama lina macho bunge, unaombea macho ya bunge kwamba likaangalie na huku tulipo. God is good. Kwa hiyo hiyo mihimili mitatu tunaombea mahakama, tunaombea rais, tunaombea bunge, tunaomba kwa kumaanisha. Na kama mwombezi wa taifa ukiwa unaomba, tunasema naombea vichaka, naombea misitu, naombea vichochoro. Mungu hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna watu, watu wako huku. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukaombea hiyo mihimili. Taifa linaombewa kimkakati, sio kwa jazba. God is good all the times. Naongea hivi kwa sababu kuna watu wana mzigo wa kuombea taifa jamani, si ndio? Lakini ukiwa unaomba unayetawanya maombi. Unajua uvivu wa kufikiri ni kitu kibaya sana. Ukiwa mvivu wa kufikiri kwa sababu hutaki kufikiria ofisi ya rais, hutaki kufikiria bunge, hutaki kufikiria mahakama, kwa hiyo wewe unakuwa unapiga. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unakumbuka ulipita Dodoma pakame, unasema Dodoma pakame, panyeshe mvua, patanyesha, lakini baada ya mvua nini kitafata? God is good all the times. Ombea taifa kimkakati kwa jina la Yesu. Tuombee taifa kwa kumaanisha. Mpaka leo hatuna bendera ya Tanzania. Hebu tuwe na bendera, kila mtu awe na bendera yake, anaomba kwa kumaanisha juu ya hili taifa. Milango ya taifa ikielekea nje ya taifa, wanaotoka nje ndio wanafaidika, waliopo humu ndani wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo ninaomba malango ya Tanzania yageuze midomo yake kukuelekea wewe, yageuze kuelekea kwangu, tukafaidike, tuanzishe biashara kubwa kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nawaambia watakatifu, tusipokuwa makini, miaka 5 kutoka leo utaona mpaka kazi za ndani wanafanya Wachina. Nakwambia wataandaa mpango mkakati mzuri kuleta vijana huku wanafanya kazi wao, ulizi swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameshaona popote ambapo pana shida wao watakuja kuprovide solution, watu wa taifa lingine. Na Mtanzania atasema bwana, kwanza unajua kuna ile mentality kwamba nimeajiri Mchina, watu watawachukua. Na mtaanza kusikia hicho kitu kidogo kidogo. Kuna taifa lingine sasa hizi limezagaa sana kwenye majumba na watu wameshawapokea, ndivyo yatakavyopokewa mpaka mataifa kama China. Na biashara ndogo ndogo nyingi zitachukuliwa na watu wengine. Nataka Mungu akakusaidie, midomo ya Tanzania ikakuelekee kwa jina la Yesu. Ikanielekee mifumo ya fedha ya Tanzania, ikatuelekee sisi kama kanisa, tusiwe wahitaji. Watakatifu, kuna abundance na kuna kuondolewa.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana na kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo unipe mimi mtumwa wako moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu, watu wako walio wengi?
Bwana Yesu asifiwe. Suleiman ameomba ufahamu. Suleiman anaomba zaidi ya kiti cha enzi cha Israel, anaomba kiti cha ufahamu. Anamwambia Mungu, zaidi ya kiti cha enzi na kupakwa mafuta, siwezi nikaongoza watu wao wengi pasipo ufahamu wa kupambanua kesi zao. Ni kwa sababu gani? Zamani hizo mfalme ndio alikuwa anasimama kupambanua kesi za watu akisaidiana na watu wanaitwa wenye hekima na wenye akili na wenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika palace alikuwa anakaa na watu wanamshauri, wanaipambanua kesi, alafu kuna zingine zinaonewa kwa sababu wenye akili labda wana visa na wale waliokuja kuleta yale madai. Kwa hiyo Suleiman anasema watu wako hao wengi nitashindwa kuwaongoza kwa sababu sina ufahamu. Sina ufahamu, na anasema kwamba mimi ni bado mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, unahitaji sana hicho kiti ukiwa umepewa enzi kwenye familia. Unahitaji sana ufahamu Mungu akiwa amekuchagua kwenye familia. La sivyo watu wengi sana hawatakuelewa. Vitu vingi sana vitatokea vibaya na wokovu unaweza ukadharaulika kwa sababu hauna ufahamu. God is good all the times. Kwa hiyo Mungu anataka ukawe na maombi hayo ya ufahamu, na maombi ya ufahamu ni maombi endelevu. Amina. Ufahamu ukiangaziwa nuru, jicho la rohoni haliwezi kuwa na giza. Amina. Ufahamu ukiangaziwa nuru, makosa mengi sana hayawezi kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Malizia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman alitarajiwa angeomba akili, angeomba muda mrefu wa kuishi, angeomba maadui zake wafe, lakini Biblia inasema kwa kuwa kuyataka hayo yote, na alichotaka Suleiman ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwachilia ufahamu. Ni wangapi wanafaidika na vitu wanavyojifunza Yada? God is good. Mungu anataka ukavitumie sio tu peke yako, maana ni mkate, anataka ukatumie na wanaokuzunguka. God is good all the times. Pigia Yesu makofi. Wakati ibada inaanza, waliponiona namnong'oneza huyu bwana hapa niliyemuita pembeni, niliambiwa niombee umeme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi inanitia sana moyo kwa sababu najua shetani anatuogopa. God is good. Shetani anatuogopa na tutakuwa tunamtandika vizuri sana. Una amani na hilo? Pigie Yesu makofi. Fungua Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Hii ikawe ni maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya haya maandiko kama unaweza ukaandika pembeni ya hiyo Biblia zikawe ni prayer point. Ukiwa kwenye maombi hata ya masaa 12 unatumia baadhi ya maandiko kama prayer point. God is good. Yes, soma.
Zaburi ya 19 mstari wa 14 imeandikwa, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Rudia tena.
Zaburi 19 mstari wa 14 nasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanisikia vizuri? Maneno yanaweza kukosa kibali kwa sababu yanatoka kwenye ufahamu ambao haujajaa maarifa. Umenielewa mtakatifu? Maneno yanaweza kukosa kibali. Watu wanaotunga nyimbo, ili watunge nyimbo vizuri za Mungu, lazima wafuatilie sana Biblia. Na anaweza akatoa huko andiko moja, Bwana Yesu asifiwe, akatoa huko andiko moja na lile andiko likamsaidia sana sana kwenye kutunga. Watakatifu, Mungu anataka ujue vitu unavyovifuatilia ndivyo vinaujaza moyo wako, ndio vinafanya moyo uwe mzito ama uwe mwepesi. Kuna mioyo mepesi inatamani kutoa maneno mazito. God is good. Kama nakuombeaga hapa uwe na kinywa chenye mamlaka, kama usomi neno sahau. Kinywa.
Kinywa chenye mamlaka kinatokana na moyo ambao umejaa neno. Moyo wako ukijaa neno, kinywa chako kinakuwa kina mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo kama unataka mdomo ambao umejaa nguvu, ukisema vitu vinatokea, ni mdomo ambao ndani yake una chemchem za neno. God is good. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Mnaendelea na ile ratiba ya mwaka ya kusoma Biblia? Mikono imekuwa michache. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni mwa mwaka tunaanza kwa nguvu sana, lakini mwishoni kuna kuja kuwaje? Kuna mapigo yakipiga unasema Mungu napumzika siku tatu. Ukipumzika ukirudi ule moto umekatika. Mungu akakufundishe mtakatifu, maisha ya wokovu hayatakiwi kuwa emotional. Emotional ni kipindi kile ambacho Mungu yuko mzuri, unajiita mpaka kwenye status unasema hey, mimi last born wa Mungu. Haya, last born wa Mungu umejaribiwa kidogo, unatoka kwenye njia. God is good. Alafu nikwambie wengi wanaojiita ma last born wa Mungu ni watu wasiojiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hauamini amini kama uko na Mungu vizuri, ndio maana unajiita hivyo. Last born wa Mungu hasemi God is good, ila mdomo wako, matendo yako, neema unayotembea nayo itatuonyesha. Kama ukiomba hapa tukaziona nguvu za Mungu, imagine ukiomba huko nyumbani. Wakati nguvu zinavyojidhihirisha madhabahuni ndivyo zinavyotakiwa kujidhihirisha ukiwa pia nyumbani. Kwa hiyo ukikaa mwenyewe wakati unaomba, shetani hawezi kucheza na hilo eneo. God is good all the times. Mtakatifu, nikwambie, unaweza kuwa serious kiroho mpaka shetani akaahirisha kukuvamia hiyo siku, akasema nitamvamia kesho. Leo napata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Leo napata hasara, nitalaunch attack kesho. Leo ni hasara. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza userious wako, na moja ya maombi yako yakawe ni kumheshimu Mungu. Usifikiri Mungu anaheshimiwa sawasawa na watu wote. Heshima inavyozidi na ndivyo ambavyo Mungu anavyoachilia utukufu. Hatumheshimu Mungu sawa. Kuna watu wanamheshimu Mungu kwa 20% na wanataka neema 100%. Hakuna kitu kama hicho. Kumheshimu Mungu kunatakiwa kuwe kwa 100%. Ukamheshimu na kila kitu chako, ukaangalia ni vitu vingapi kwenye maisha yako ambavyo anataka kuviondoa, na ukawe tayari kusema hivi vyote naondoa ili nisikukose wewe. God is good all the times. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Ufahamu wako usipokuwa huru hauwezi ukamwabudu Mungu ipasavyo. Ufahamu wako usipokuwa huru hauwezi kumwabudu Mungu ipasavyo. Watakatifu, Biblia inasema imewapasa wamwabuduo Bwana wakamwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu wakati ufahamu hauko huru, kuna vitu haviwezekani. Ili ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu lazima ufahamu wako uwe huru, uwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona una vita kubwa sana ya ufahamu, una hazina kubwa sana kwenye huo ufahamu. Sijui unaweza ukalielewa hilo swala. Unaweza ukawa kwenye ibada lakini mara nyingi unaondolewa focus. Kila ukitaka kutulia kusikiliza mahubiri unaondolewa focus. Ni kwa sababu gani? Ufahamu wako ndio una hazina kubwa kwenye maisha yako. Lakini watu wengi sana wanaamini hazina ya Mungu lazima niwe na hela, lazima niwe na mali, lakini kumbe hazina ya fedha na mali inaweza kuanza kwenye ufahamu. Kwa hiyo ninakuombea mtakatifu ambaye unahimizwa na Mungu kufocus, ukawe na focus kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona unakosa usingizi? Sio kwa sababu hauna usingizi, ni kwa sababu ukishatua kwenye kitanda mawazo yanakuja. Unasema sasa itakuwaje? Itakuwaje kesho? Itakuwaje? Unaanza unaifikiria kesho. Ulitua kwenye kitanda saa 5, unalala saa 7, saa 8, kwa sababu hapa katikati ukilala tu, lakini ukikaa kwenye kochi usingizi unakuja. Ukiangalia kitu cha maana usingizi unakuja. Ukiwa umekaa labda hata kwenye usafiri, kwenye basi, usingizi unakuja. Lakini ukitua tu kitandani, ufahamu unaanza kuchukuliwa, ufahamu unaanza kuwazishwa, unaanza kuwaza mambo yaliyoshindikana. Kuna watu wana bato za hali ya juu sana wakiwa kitandani, lakini wakitoka pale usingizi unakuja. Kwenye daladala unalala mpaka unakoroma, lakini ukifika tu kitandani ufahamu haupo, unaanza kudebate. Watakatifu, Mungu anaongeaga kipindi umefocus, si unaelewa? Maono kama haya Mungu ananisemesha sio kipindi naomba. Nikishamaliza kuomba, when you pay attention, when you give attention, ukitulia ndio unaletewa kama kitu kizito, na unavyozidi kuyatoa unaona moyo mwepesi. Unanielewa mtakatifu? Umenielewa kwa jina la Yesu?
Kwa hiyo ninakuombea sana focus, ambaye kuna kipindi mawazo yanakuchukuaga. Mara nyingi sana unaishi kwenye ufahamu, labda hata ukikaa hapo kuna vitu vinakutoa, unarudi kwenye familia yenu, unarudi kwa wazazi, unarudi jinsi ambavyo ilitokea moja na mbili. God is good all the times. Ufahamu wako ukaguswe na jina la Yesu. Ufahamu wako ukaoshwe na damu ya Yesu. Tutakuwa na hayo maombi ya ufahamu leo, na utamwona Mungu akitembea isivyo kawaida. Akatembee kwenye fahamu zako, akaziguse na fahamu zako zikawe na kitu kinaitwa kweli. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Cha kwanza unachotakaswa kwacho ni neno hili linaloachiliwa madhabahuni, lakini cha pili ni wakati unasoma. Amina. Wakati unalisoma neno kuna utakaso unaingia. Ufahamu unatakasika, ufahamu unatakasika. Kuna ndoto mbaya haziwezi zikaondoka kwa sababu tu tumeomba. Vitu unavyoviangalia kwenye simu, vitu unavyoangalia kwenye sinema haviwezi vikakuacha visikuletee ndoto mbaya. Ndio maana kuna series, labda kama umeshawahi kuota ndoto ambayo ina mwendelezo. Unaota ndoto mbaya, unaamka, unaenda unajisaidia, unarudi, inaendelea pale pale ilipoishia. Kama ulikuwa umeamka wakati mtu amevuta upinde, ukirudi kulala anauachia. Unakuwepo, unaendelea, unaendelea, lakini ni kwa sababu ya vitu unavyoviwaza. Kuna siku za maisha yako hazihitaji ukutane na watu wengi. Si unalijua hilo mtakatifu? Amina. Kuna Jumamosi yote ya maisha yako umesema leo sitoki wala sifanyi chochote, nakaa tu ndani, hao waliopo labda kama watapata hata kuongea na mimi is okay. Sio kwa namna ya kiburi, ni kwa namna tu ya kutaka kurefresh ufahamu. Kuna sehemu unatakiwa uende ambazo labda unavyoviona they are more natural than ambazo viko more natural. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekaa tu kwenye sehemu ambayo ina nature, na ukikaa pale muda mrefu kuna vitu vinaachiliwa. Lakini ni wangapi wanaondokaga hapa wanaenda kukaa kwenye natural places? Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi hiyo kitabu usome Yohana 4:23-24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kama unanisikia. Umewahi kuhama eneo alafu baada ya kuhama lile eneo ukaendelea kuliota? Umewahi kukaa eneo moja na Mungu akawa anakusisitiza sana kuhama, lakini ukawa unasogeza kalenda mbele kila siku? Ni kwa sababu zaidi ya wewe kuwepo pale, ufahamu pia uko pale. Unaweza ukaondoka kijijini ufahamu ukauacha huko. Kwa hiyo kila unapopanga huku mjini, ukiota unaota nyumba yenu ya Mtembe huku nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa na Mungu ananiambia ameshawasisitiza kuondoka kwenye maeneo fulani zaidi ya mara tatu. Ameshakwambia achana na hii eneo, achana na hii nyumba, toka maeneo haya nenda sehemu nyingine. Lakini shida sio hela, haujakosa fedha, umekosa kuondoa ufahamu wako pale. Umekosa kuondoka katika ufahamu. Na ndio maana siku zote kuondoka unaona kama unaenda kuanza safari ambayo nyingine ustahili. Lakini ukitoa ufahamu pale, ukienda huku, ufahamu ukikufata, unaweza ukajiona sehemu mpya umekaa kama umeshakaa miaka 20. Si umeshai kuona hiyo hali? Jamani, kuna watu wakiingia kwenye nyumba mpya wanaendelea kupotea hata mwaka. Kuna kipindi unaenda jikoni, ulikuwa kabisa umenuia kwenda, ulikuwa umenuia kabisa kwenda chumbani, unajikuta jikoni, unasema hii nyumba siizoei. Sio swala la kuzoea, ufahamu wako umekataa kuhamia pale. Akili yako imekataa kuhamia pale. Ndio maana kuna mtu anahamishwa darasa, anaenda darasa lingine, mwalimu anakuja anasema hili sio la hapa. Mwalimu anakushika mkono anakurudisha, labda yalikukuta hayo huko ulikotokea, anakurudisha darasa la tatu, wewe ulishaenda la nne, anasema huyu bado, ni kwa sababu amepima ufahamu. Na kuna wengine wanarushwa madarasa kwa sababu wamepimwa ufahamu. Mwalimu anasema huyu atasoma moja miaka miwili kwa sababu ya ufahamu. Ndivyo ilivyo hata mahali hapa. Kuna watu Mungu ananiambia amewafanyia nafasi.
Upako wa Rehoboth. Amekufanyia nafasi nyingine, anataka uondoke, lakini ufahamu wako umekataa kuondoka Sinza. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana, kila kitu hapa kipo. Yaani nikitoka hapa sasa nikihamia Kibaha hivi, hebu imagine, nimeshamzoea kinyozi wangu, nimeshazoea saluni nayo shaga nywele. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshazoea yule mpaka kucha. God is good. Kwa hiyo unasema nikienda huko naenda kuanza mmoja. Ni ufahamu umekataa kuhama. Ufahamu wako ukahame kwa jina la Yesu. Ufahamu wako ukaende dimension mpya kwa jina la Yesu. Ufahamu wako uende kule Mungu anapotaka. Ufahamu ukitangulia mwili utafata. Ufahamu ukichoka mwili hauwezi kuwa na nguvu. God is good. Kuna watu wanaonekana wana nguvu sana lakini fahamu zimechoka. Unajua hilo eh? Wanaonekana wana nguvu na umependeza kweli, na hata watu wengine wanakutegemea wewe kwa ushauri, lakini deep inside ufahamu umechoka. Kila ukitaka kuwaza, leo ni siku ya ule ufahamu kurudishiwa nguvu mpya. Biblia inasema ujana ukarejezwe kama tai. Natamka nguvu zako zikarejezwe kama za tai. Ufahamu wako ukarejezwe kama wa tai, ukarejee kwa jina la Yesu. Nikwambie mtakatifu, fuatilia kwa nini tai anatolewa mifano sana. Hapai kama kunguru anafanya hivi mabawa kila saa. Akiwa juu anatulia, anaacha kupaa, anakuwa anapelekwa na upepo na jicho lina focus kwa kile anachokitaka. Amina. Akiwa mita nyingi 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 sana juu, anatulia, aendelee kufanya hivi. Kunguru hawezi zoezi la kunyakua, anaweza akanyakua akadondosha. Bwana Yesu asifiwe. Anapupa sana kwa sababu kipindi ananyakua anawaza uhai wake, na ni ndege muoga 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 mno, na anaishia kula vitu vile vile vidogo vya hali ya chini kwa sababu ya uoga. Lakini eagle anafanyaje? Akilitaka windo lake halikali karibu, analikalia mbali, ana focus. Many Christians fail to focus. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Wakristo wengi wamefeli kwenye focus. Hapo hapo wewe unataka ujifunze kupamba, hapo hapo wewe unataka ujifunze kuendesha, hapo hapo wewe unataka ujifunze kukulima. Kwa hiyo kuna kidogo unasoma kilimo, kidogo unasoma kupamba, kidogo unasoma hichi, na vitu vyako unangatangata huku na huku na huku. Ukiangalia mwaka mpya malengo uliyoweka, umesoma kidogo driving ukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tulimpa kujenga hichi kibaraza cha wanafunzi hapo nyuma. Alikipiga vizuri sana mwanzoni. Alikijenga vizuri kweli. Ilipofika kwenye kumaliza kale karobo kale, akapaacha. Tukimtafuta hapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukasema tumpe mabomba ya humu ndani haya kuyapaka rangi. Yote haya tukampa. Akayapiga rangi yote, lilipobaki bomba robo la mwisho kule nje, akaliacha. Tukampa kitu kingine, sijui ni wapi maeneo haya. Tukampa akaacha tena karobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule bwana tunamuita karobo, kuna karobo lazima akaache. Bwana Yesu apewe sifa. Na kale karobo akimalizia mtu mwingine yeye anasikitika kweli, anasema mimi mbona nilishapanga kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unaweza ukawa umeokoka, lakini kuna kitu ndani ya ufahamu akikuruhusu kumalizia vitu. Ukianza biashara inachanua inachanua inachanua, unasema iliishaje? Anasema niligombana, tuligombana tu. Yaani tulivyorushiana maneno mimi nikaona nisiendelee, lakini wewe ndio ulikuwa una share kubwa. Ukatoka pale ukaenda ukajifunza. Kuna watu hapa wako na driving license pending, wamejifunza kidogo, anaendesha vizuri na mpaka barabarani aliingia, lakini aliishia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ufahamu unatakiwa kukombolewa. Na ukombozi wa ufahamu hauanzi na huku madhabahuni, ni wewe mwenyewe. Ukombozi wa ufahamu unaanza na wewe mwenyewe. Watakatifu, hilo ni eneo lina vita kubwa sana, na ukishinda huku umeshinda sehemu nyingi. God is good all the times. Kutoka 16 mstari wa 3. Kutoka 16 mstari wa 3.
Kutoka 16 mstari wa 3 inasema, wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri. Waisraeli wamefika hatua wanatamani Mungu huyu huyu ambaye wako naye kwenye lile jangwa angewaulia Misri. Sijui kama unaandika hili neno uliandike kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Uliandike likae kichwani. Wana wa Israeli walitoka Misri kwa siku moja. Amina. Walitoka Misri kwa siku moja, lakini ilichukua miaka 40 Misri kutoka ndani yao. Mmenielewa? Kutoka Misri ilichukua siku moja, masaa 24, wakatoka na watoto na wakubwa na kila kitu chao. Lakini ilichukua miaka 40 Misri kutoka ndani yao. Kwa hiyo kila waliposhindwa wakakumbuka Misri. Unaweza ukawepo hapa, umetumia siku moja kutoka kwenye nyumba ya kupanga, umetumia siku moja kutoka kwenye eneo fulani, lakini kwa nini ndoto zako zote zipo kule? Kwa nini maono yako yote yapo kule? Kwa nini mawazo yako yote yapo kule? Kwa sababu lile eneo bado halijatoka ndani yako. Kuna mahusiano unatoka siku moja, lakini inachukua miaka 40 yale mahusiano kutoka ndani yako. Kidogo kidogo, kila wachungaji wakihubiri wakisema kuna mtu hapa ana changamoto, ana changamoto, naona giza, unasema yule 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 alikuwa ananiloga. Kumbe uchawi wake ulishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anakifanya kilishaga shindikana, lakini swala linalokusumbua sasa hizi ndani yako hajatoka. Kila ukikaa, kila ukikaa mawazo yanarudi kule kule. Muombe Mungu, kuna system ambazo ziko ndani yako ambazo ziko toxic zitoke kwa jina la Yesu. System zote zilizo toxic zianze kutoka kwa jina la Yesu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, kama kuna mwanadamu amefanyika kama mfumo ndani yangu, asubuhi jioni lazima nimuwaze, ninafuta hiyo system kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha worship hauwezi ukaworship kama kuna mwanadamu amechukua worship ya Mungu wako. Amina. God is good. Jamani, ambao mmewahi kupenda, si mnajua hiyo? Kuna mtu anachukua sehemu kubwa ndani yako mpaka ukifika ujazo wa Roho Mtakatifu, wewe ujazo Roho Mtakatifu. God is good. Haujazwi kwa sababu ndani yako you are full of someone. You are full of their image. They come to your dreams. Kwa hiyo Mungu anataka aformat hizo system. God is good all the times. Mathayo 16:23.
Mathayo 16:23 imeandikwa, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Petro alifungua nafasi kwenye ufahamu wake, adui akamsaidia kuwaza jambo. Adui akamwambia, mwambie Kristo hatasulubishwa. Kwa hiyo Yesu akamwangalia na akajua anayeongea sio Petro. Akamwambia, rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi ya Mungu. Manake ufahamu huo huo ambao jana umemwaza Mungu, leo unaweza ukamwaza adui. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu huo huo ambao jana uliwaza mambo sahihi, leo unaweza kuwaza kushindwa. Ndio maana unaweza ukatoka kanisani una nguvu za kiroho, lakini jioni ukakaa ukawaza ukasema hapana, hapana, mimi siwezi. Mimi siwezi. Na jioni ya leo ukajikuta unalia wakati asubuhi ulicheka ibadani. Na muomba Mungu akasaidie fahamu zako kwa jina la Yesu. Ndani yako roho ya shauri ikakushauri kama unashauriana na mtu. Ikakushauri, Roho Mtakatifu akakushauri isivyo kawaida. God is good all the times. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 ndio anasema hivyo. Lakini Mungu hakupendezwa nao, wengi wakaangamiziwa wapi? Jangwani. Nini Mungu anakufundisha? Ufahamu unaweza ukafarakanisha mahusiano yako na Mungu. Vile ambavyo unaendelea kudwell kwenye past yako, vile ambavyo unaishi kule ambako amekutoa, inaweza ikawa sababu ya yeye kutokutaka kutembea na wewe tena. Mtakatifu Mungu akakufundishe kama Misri iko ndani yako ikatoke leo kwa jina la Yesu. Kama sufuria za Misri ziko ndani yako zikatoke leo kwa jina la Yesu. Ni hatari sana kuingia kwenye mfumo mpya na fahamu za zamani. Ni hatari sana kuingia kwenye safari mpya na mentality ya zamani. Ukiumizwa kidogo kwenye hii safari yako mpya, unakumbusha, unasema nyinyi wote wale wale, unaanza kukumbushia kule ulikotoka na jinsi ulivyoumizwa, na ile namna unayoikumbushia haiwezagi kukuacha, namna ile inaendelea kukufuatilia. Kwa hiyo Mungu akakusaidia katika ufahamu wako. Ufahamu ukibadilika, maisha yamebadilika. God is good. Tunaendelea na somo la viti vya enzi, na Mungu akakufundisha kila siku. Kuna siku nitakuja kufundisha juu ya maji, na unaweza ukashangaa kitu cha ajabu sana. You will pray for water and water will receive the power of God. Ukiwa huko huko nyumbani, mtoto anaweza akakwambia naumwa mama tumbo, ukachukua maji ukaiombea kwa sababu unajua authority ulionayo. The water we are drinking is older than us. Bwana Yesu asifiwe. Haya maji yana umri, yalikuwepo enzi na enzi. Kuna nguvu katika maji. Unaweza ukakaa chini ukaomba, ukitoka kuota umekula.
Ukaombea maji, ukaachilia damu ya Yesu na ukayageuza maji damu ya Yesu. Kibinafsi nikiwa nayaombea maji kuwa damu ya Yesu, sinywi mpaka naona kabisa, nayaona yanatibuka, nayaona yanatibuka, yanakuwa damu, yanakuwa damu, na kunywa. Namwambia Mungu naomba yawe 1 2 3, na hivyo system na purify kwa hivyo, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikafungue jicho lako la kiroho. Imani ikawe jicho lako la kiroho. Imani ikasaidie jicho lako la kiroho. Naomba asiwepo mtu ambaye anasali hapa asiyeona rohoni kwa jina la Yesu. Kama hujajua kwa nini nakusisitiza hivi, dunia ya leo inahitaji sana kuona rohoni. At least you see once a week, utaona maana ya maisha. Nataka nikwambie mtakatifu, unaweza ukatoka kunungunika ukanungunika moyoni mpaka ukaanza kujuta, alafu ghafla huko kwenye gari labda ukalaza siti ukalala pale pale, ikaja ndoto ikarefresh maisha yako yote. Ndoto tu ikakwambia, mwanangu, bado sijakuacha, niko na wewe. Kibaya shetani anachohubiria watu ni kwamba ukitoka kwenye kosa fulani anakwambia Mungu amekuacha. Mungu amekuacha. We huko na Mungu, Mungu amekuacha. Ile sauti inayokuambia vile ni sauti ya adui, kwa sababu yeye Mungu kamwacha, wewe haujaachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akakutie moyo unapokuwa peke yako, ujue kabisa kwamba Mungu hajaniacha. Unapopita pagumu, Mungu hajaniacha. Unapokaukiwa, Mungu hajaniacha. Kila kinachotokea kwenye maisha yako unasema Mungu hajaniacha, niko pamoja na Mungu. Hata kama matope yamekuwa mengi, kila ninapoingiza mguu na nasa, lakini Mungu hajaniacha. Ndani ya nafsi yako ukatamke Mungu hajaniacha. Ramasika rabokoria. Mungu wa Israeli, nasema asante, ninaachia mafuta yako. Watu wako wakakiri kwamba Mungu hajawaacha, Mungu hajawaacha. Anga la mahali hapa limashata rabosika ramakoria ramashata rabosika, Mungu hajakuacha. Ninamsikia Roho Mtakatifu ananiambia yuko mtu wangu ambaye amekata sana tamaa, yuko mtu wangu ambaye anategemewa na yeye mwenyewe hata ameshindwa kujitegemeza. You are so frustrated about what is going on right now. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, Mungu hajakuacha. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe katika hapo unapopita, hajakuacha, hauko peke yako, na atasaidia njia yako, na licha ya kuisaidia njia yako anatengeneza ushuhuda. You are a victor, you are not a victim. Kuna watu wanapambana sana kuonekana wao, ndio maana hawawezi kuonekana. Utakapoacha kupambana kujionyesha na ikafika hatua ukasema tu Mungu onekana wewe ndani yangu, kuna bato ndogo ndogo utakuwa unazipuzia. Ukisikia wamepita kwenye hii korido yako wamenuiza, unasema Mungu wangu anapambana, mimi sitafanya chochote, kwa sababu Mungu anajua lazima nilindwe. Kila ufalme unalinda watu wa ule ufalme. Kwa hiyo mimi sitaomba hichi, nitaachilia tu na Mungu atatenda. God is good all the times. Ramashata rabosika rabakoria. Mungu wa Israeli korabashata rabosika riboshata rabosika. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3. Some kawaida. God is good. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndimi zilipotokea hazikuwaingia moja kwa moja, ziliwakalia kama ishara. God is good all the times. Ziliwakalia kama ishara kwamba hizi ndimi zimekuja kubadilisha fahamu. Hizi ndimi zimekuja kupurify mawazo, zimekuja kutakasa vile wanavyoona ndani. Kwa hiyo ndimi ziliposhuka zikaonyesha kwamba humu ndani kuna watu 120 na hizi ndimi ziko 120. Alafu pale ndio zikashuka, zikaanza utakaso, zikatakasa, zikachoma. Zile ndimi zilikuwa zinamaanisha authority. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewapa mamlaka kubwa sana, na mpo mahali hapa. Mungu anataka hizo mamlaka zikatumike sasa kwa jina la Yesu. Mtakatifu, kipawa chako kikirudi katika kazi, Mungu akusaidie sana sasa ukaianze hiyo kazi na ukakione kikufaidisha. Ni kitu kibaya sana ukajua una kipawa cha utajiri kilichukuliwa alafu kimerudi na ustajirike. Utaanza kuishi life of frustration. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kila aliyerudiwa na kipawa chake, ufahamu wake ukatumike kumuinua kwa jina la Yesu. Ufahamu wako ukatumike kukuinua kwa jina la Yesu. Mungu akalete idea ndani ya ufahamu wako. Kuna vitu utashauri watu wataambia, I say fulani asante, hii ni consultation fee.
Kwa hichi ulichoniambia ni kitu kikubwa, sikuweza kuwaza maisha yangu, ningetumia maisha yote nisingewaza. Mungu akatumia mikono yako kukutajirisha. Mungu wa Israeli akatumia ufahamu wako kukuinua.